Habari zenu mabibi na mabwana, napenda kuwakaribisha tena katika chaneli yetu hii ya IPMMEDIA, ambapo leo nawaletea somo linalosema mbinu za kumfanya mwanamke akupende kabla hata hujamtongoza. Na imani utakuwa unajiuliza sana hili linawezekana vipi? Lakini trust me, linawezekana. Nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, naamini utajifunza mengi. Somo hili ni maalum kwa ajili ya wanaume ambao wapo katika harakati za kutafuta mchumba au mwenza wa maisha yao. Kama bado hujasubscribe channel hii, na kuomba ufanye hivyo muda huu. Faida ya kusubscribe ni kwamba utakuwa una uwezo wa kupata mwendelezo wa video zetu nyingine zitakazokuwa zinafuata. Na pia kusubscribe tu haitoshi, bonyeza kikengele kinachojitokeza pembeni ya maneno ya subscribe ili uwe unapata taarifa pale tu tunapo-upload video zetu. Okay, sasa tuendelee na somo letu. Kwanza naomba nieleweke kitu kimoja. Mimi hapa sifundishi namna ya kutongoza. Kila mtu ana namna yake ya kutongoza, anajua atumie maneno gani na sentensi zipi ili aweze kumnasa samaki wake. Ambacho ninakifundisha hapa ni mbinu za kisaikolojia ambazo zitakuwezesha wewe uweze kuiwini akili ya mwanamke na kumfanya aanze yeye kukupenda kabla wewe hujamtamkia na kupenda. Au kwa namna nyingine, mbinu hizi zinaweza kukurahisishia hatua zako za utongozaji. Najua siku hizi kuna kasumba ambayo imewaingia vijana wengi, nafikiri ni karibia wote, kwamba ili mwanamke aweze kukupenda ni lazima uwe na pesa. Unajua, ni lazima watu mjifunze tofauti ya kupendwa na tofauti ya kumpata mwanamke. Kama wewe una pesa na utazitumia hizo pesa zako kutafuta mwanamke, of course lazima utawapata. Tena utampata wa aina yoyote ile ambayo wewe unamtaka. Lakini swali ambalo nataka ujiulize, je, utampata ambaye anakupenda kweli au utaishia kuwapata tu ambao wanazitamani hizo pesa zako? So, suala ambalo naliongelea mimi hapa ni kupendwa na mwanamke na sio kumpata mwanamke. Kila mtu ana uwezo wa kumpata mwanamke, lakini unaweza kumpata mwanamke na akawa hakupendi. Yupo kwako kwa sababu ya kitu fulani. Simaanishi kwamba ni vibaya kuwa na pesa au hutakiwi kutafuta pesa. Hapana, kila mwanaume ana wajibu wa kutafuta pesa na ni muhimu uwe nazo. Ila wakati unazitafuta hizo pesa, hakikisha pia unatafuta maarifa na ujuzi wa namna ya kuishi na mwanamke. Kwa sababu hata maandiko yanaagiza wanaume muishi na wanawake kwa akili. Na ndio maana unaweza kukuta mwanaume una pesa, una kila kitu, lakini still mwanamke wako anachepuka tena na mwanaume wa hali ya chini kabisa. Hivyo basi nakusihi, unapotafuta pesa, tafuta na maarifa pia. Na maarifa unaweza ukayapata vipi? IPMMEDIA ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili ya kukuongezea maarifa na ujuzi. Na hata wale wanaume ambao bado mna vipato vidogo, msikate tamaa, msijione kwamba ndio tayari mmeshindwa maisha. Ongezeni juhudi za kutafuta pesa pamoja na maarifa. Msiishie tu kutafuta pesa. Pesa bila maarifa haiwezi kukupa raha. Pesa bila maarifa lazima utaishia tu kulia na kujiona kwamba wewe hauna bahati hapa duniani, kumbe ni kukosa kutumia maarifa. Unao uwezo wa kupata chochote hapa duniani endapo utajifunza namna ya kutumia akili na maarifa uliopewa na Mungu. Hivyo hata huyo mwanamke ambaye unatamani kuwa naye una uwezo wa kumpata endapo tu utatumia akili. Kama pesa ingekuwa ndo kila kitu, basi matajiri wote wasingekuwa na migogoro katika ndoa zao. Lakini nyie wenyewe ni mashahidi, matajiri hao hao ndio wanaoongoza kwa kuwa na migogoro mikubwa zaidi katika ndoa zao. Tatizo ni kwamba wanaume wengi mkishapata pesa mnabweteka, mnajiona kwamba tayari mmeshawini maisha. Fanya kazi upate pesa, lakini hakikisha katika kutafuta kwako pesa pia unatafuta maarifa kila siku. Unapobweteka na kujiona kwamba tayari umewini kila kitu eti kisa tu una pesa, na kuhakikishia Hautaishi kwa furaha hapa duniani. Pesa zako hizo hizo zitakufanya uishi kama mtumwa. Okay, twende kwenye pointi kuu. Naamini hapo mmenielewa vizuri. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukijua unapotaka kumtongoza mwanamke, ubongo wa mwanamke na ubongo wa mwanaume vinatofautiana katika mapokezi ya kihisia na hata katika kufikiria. Mwanaume anaweza akamwona mwanamke anapita hapo mbele yake, ghafla akapatwa na hisia, akajikuta anampenda, akajikuta anatamani hapo hapo amwambie nakupenda. Lakini mwanamke ni tofauti. Mwanamke ana mwitikio wa taratibu sana, anahitaji muda wa kutosha kuweza kuiridhisha na kuithibitishia akili yake kwamba kweli nampenda mtu huyu. Sasa wanaume wengi wanapokwenda kumtongoza mwanamke huwa wanakwenda kwa kufuata ubongo wao unavyotaka, na hapo ndipo mnapoanza kufeli. Kitu cha kwanza ambacho ninataka kuambia mwanaume, kabla hata hujaenda kumfuata mwanamke, hakikisha kwanza muonekano wako hauna kasoro. Ninaposema hauna kasoro, namaanisha hakikisha unavutia, hakikisha una maintain usafi wa mwili wako, na pia hakikisha unapendeza. Ninaposema unapendeza, simaanishi kwamba ukanunue nguo za gharama, ukanunue viatu vya gharama, hapana. Nguo zako hizo hizo ambazo unazivaa kila siku, hakikisha unazivaa katika mpangilio ambao utakuweka katika muonekano mzuri ambao unapendeza. Na hakikisha hauna kasoro yoyote ambayo itamkera mtu. Kwa mfano, hakikisha haunuki mdomo, hakikisha nywele zako umechana vizuri, yani just look smart, uvutie, uwe na muonekano mzuri. Na kama ukiweza, hakikisha pia unanukia kama ukiweza. Hii ni muhimu sana kwako mwanaume. Muonekano wako wa kwanza ndio utakao kutambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Na usipokuwa makini katika muonekano wako wa kwanza, unaweza ukajikuta unaishia tu kumpa salamu huyo mwanamke, kwa sababu sidhani kama kuna mwanamke ambaye ataweza kuvutiwa na uchafu wako wa mwili au wa mavazi. Hivyo jitahidi kujipangilia kimavazi na kuzingatia usafi wako wa mwili ili uwe na muonekano mzuri utakaovutia. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia muonekano wako hasa siku ya kwanza. Ukishahakikisha kwamba umefanikiwa katika hilo swala la muonekano wako, sasa unaweza kumfuata huyo mwanamke ambaye unatamani kuwa naye. Na unapomfuata huyo mwanamke, hakikisha una maintain discipline katika maneno unayomwambia na kauli zako. Hakikisha haumwambii direct lengo lako kwake. Kwa kipindi hiki, hakikisha unaonesha hali ya kutaka kutengeneza urafiki au uhusiano wa kawaida. Hii ni kwa sababu kisaikolojia mwanamke yoyote yule anapofuatwa na mwanaume anakuwa tayari ameshaiandaa akili yake kuwa mwanaume huyu amenifuata, anataka kunitongoza. Hivyo anakuwa tayari ameshaiandaa akili yake kwa ajili ya kukabiliana na hiyo hali. Sasa unapoamua kwenda kinyume na matarajio yake, utaifanya akili yake irelax na azidi kuwa comfortable zaidi. Na katika hatua hii, endapo atafanikiwa kupata namba zake za simu, mbinu ifuatayo ya kisaikolojia inatakiwa itumike. Mbinu hiyo inaitwa no contact rule. Hii inamaanisha kwamba usifanye aina yote ya communication na mwanamke huyo kwa muda wa kuanzia siku 2 hadi siku 3. Lengo la mbinu hii ni kuweza kuiteka akili ya mwanamke ili aweze kupata nafasi ya kukuwaza na kukumisi. Sasa utakapokuwa na haraka ya kumtafuta, utakuwa humpi nafasi ya kuweza kukumisi na kukuwaza. Sasa hapa faida ya mwonekano wako wa kwanza inaanza kuonekana. Kama ulikuwa na mwonekano mzuri ambao ulimvutia mwanamke huyu, una chansi kubwa sana za kukaa katika akili yake. Lakini kama mwonekano wako ulikuwa ni wa kumkera na kumboa mwanamke huyu, basi sahau kuhusu kumisiwa na mwanamke huyu. Atakuwa alikusahau pale pale mlipoachana. Na ndio maana mwanzoni nilitoa msisitizo sana juu ya swala la mwonekano. Na vile ambavyo unakuwa humtafuti, unazidi kumpa shauku ya yeye kutaka umtafute muwasiliane. Nidhamu na uvumilivu vinahitajika sana hapa. Na hapa wanaume wengi huwa mnafeli. Unakuta umepewa namba na mwanamke, ile unageuka tu tayari unaanza ufu.
Unapiga simu missed call 10, meseji unatuma mfululizo, na meseji zenyewe sasa, my baby, my wife, my honey. Hivi ni nani aliyekuambia kwamba kupewa namba na mwanamke ndio tayari amekukubali? Sawa, najua una shauku na huyo mwanamke, lakini kaa ukijua kwamba akili ya mwanamke haipeleki resi kiasi hicho. Hivi mtu humjui na yeye hakujui, ndio kwanza mmekutana mara ya kwanza, mnataka muanze kuchati frequently, mnategemea mtachati nini? Au unataka muongee kwenye simu masaa 10, mnategemea mtaongea nini? Au umeshafahamu hobi za huyo mwanamke? Pengine hapendi kuongea na simu, au pengine hapendi kuchati. How will you know? Katika hili inabidi mjifunze kidogo kuwa mvumilivu, kwa sababu wengi huwa mnashindwa kuvumilia na kujizuia. Acha akili ya mwanamke iweze kutulia ili aweze kujenga shauku ya kuhitaji kuwasiliana na wewe. Na katika hatua hii unaweza ukashangaa mwanamke akaanzisha yeye mawasiliano. Hivyo ni kuhakikishie kwamba utakapotekeleza vizuri mbinu hii, utaweza kuiteka akili ya mwanamke na kichwani mwake utatawala wewe. Hivyo itakupa urahisi wa wewe kuendelea na hatua nyingine zaidi. Hatua nyingine itakayofuata ni hatua ya kukuza urafiki kati yako na huyo mwanamke. Kikishaisha kipindi cha no contact rule ambacho huwa ni siku 2 hadi siku 3, unao uhuru sasa wa kumtafuta mwanamke huyu na kuanza kujenga naye urafiki. Ninaposema urafiki, simaanishi kwamba uanze kutoa lile lengo lako la kutaka kuwa naye kimahusiano. Katika kipindi hiki cha urafiki, hakikisha hauoneshi dalili zozote za kumtaka kimapenzi mwanamke huyu, bali unachotakiwa kufanya ni kujenga urafiki na kuweza kumfahamu zaidi mwanamke. Hii itazidi kumvuta zaidi mwanamke na kutengeneza connection na wewe. Hatua hii ukiweza kuifanya vizuri, mwanamke atazidi kuwa huru zaidi kwako, na unaweza ukashangaa yeye anaweza kuwa ni mwanzilishi wa mawasiliano kati yenu. Na hapa sasa ndipo mwanamke anakuwa tayari kashachanganyikiwa, hajiwezi kwako, kwani lazima atakuwa na shauku na kuhitaji kujua una lengo gani kwake na una kitu gani moyoni. Kumbuka katika steji hii mwanaume unakuwa upo huru kuonana na mwanamke. Pia unaweza ukamtoa auti mkafanya mambo mbalimbali kwa pamoja. Mpaka hapa na kuhakikishia utakuwa tayari umeshamvuta sana mwanamke, umeshaiwini akili yake. Na kwa kawaida ataanza kukuonesha matendo ya kuonesha kwamba anakuhitaji au anakupenda. Na kwa wale ambao wana confidence ya kutosha, anaweza hata akakutamkia kwamba anakupenda na anakuhitaji muwe katika mahusiano. Hivyo hapa wewe mwanaume kazi yako ni kumalizia tu, maana mpira wote tayari umeshachezwa. Kilichobaki ni wewe tu kufunga goli. Kwa hiyo hizo ndizo mbinu tatu za kisaikolojia za kuweza kumfanya mwanamke akupende kabla hata wewe hujamtongoza. Ambazo mbinu hizo ni, mbinu ya kwanza ni kuvutia, mbinu ya pili ni no contact rule, na mbinu ya tatu ni kutengeneza urafiki. Ukiweza kuzitekeleza mbinu zote hizo kwa usahihi kabisa na kuhakikishia kazi yako ya kutongoza itakuwa ni rahisi sana, na una uwezo wa kumpata mwanamke yeyote yule ambaye unamuadmire, ambaye unampenda na unahitaji kuwa naye katika maisha yako. Ambacho napenda nikusisitizia ni kwamba uvumilivu unahitajika sana katika mbinu hizi. Inahitaji uwe na uvumilivu na nidhamu ya hali ya juu. Ukiwa na papara huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo usikubali kuendeshwa na hisia zako, bali tumia akili zaidi. Najua unakuwa una shauku sana kutaka kuongea na mwanamke huyo, ya kutaka kumwambia yaliyo moyoni mwako. Lakini ili ufanikiwe, jaribu kutuliza hizo hisia zako. Acha akili zifanye kazi na matokeo yake utayaona. Pia ni lazima ukubali kwamba katika kutongoza kuna matokeo mawili. Kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Unapokataliwa usikate tamaa na kuanza kujitoa kasoro au kujiona kwamba una mapungufu. Hapana, si kila mwanamke unayemtongoza ni lazima akukubalie. Mbinu hizi zinafanya kazi hata kwa wale wapenzi ambao wanakutana mitandaoni. Siku hizi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, unaweza ukakutana na mwanamke katika grupu la WhatsApp, Facebook, Instagram au sehemu nyingine yoyote ile katika mtandao.
Hivyo unaweza kuziapply mbinu hizi na zinafanya kazi vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Kama kuna sehemu ambayo hujanielewa vizuri au una maswali, usisite kuniandikia comment hapo chini na nitakujibu, nitakupa ufafanuzi wa kutosha kabisa. Naomba nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naamini umejifunza mambo mengi na mazuri sana. Pia nakukumbusha kama bado hujasubscribe channel hii, na kuomba ufanye hivyo muda huu ili usipitwe na video zetu zinazofuata. Bye bye.